Tulikuwa vizuri, tulikuwa tuko juu kidogo, tukipata mpira tunaenda mbele mbio mbio, tunafika kwenye final third, lakini maamuzi ya kwetu hayakuwa mazuri. Kipindi cha pili tumeanza vizuri dakika 15 kupeleka mashambulizi, kumiliki mpira, lakini naweza sema kama dakika kama 20 za mwisho kuna makosa tumefanya ya kurudi nyuma tukamwachia mwenzetu akamiliki mpira akapata confidence akatuattack, hata kama hakufika langoni sana, lakini hicho ni kitu chenye hauwezi kupatia mtu timu kama Simba ina wachezaji wazuri ukaipatia confidence ya vile ukarudi nyuma sana ukaiachia ikacheza. Nadhani kama ni kitu chenye hata kesho yake tunaenda kurekebisha pia. Ina approach ya kwayo. Tunajua kama Simba ni wana wachezaji wazuri kwenye wings, wakienda kwenye 1v1 ni wachezaji wazuri. Sasa hatukutaka kuacha zile 1v1 zitokee kule pembeni. Ndio maana tulikuwa tunataka block ya kwetu ikiwe compact juu tusiallow Morrison wala Sakho wakuwe na uhuru wa kwenda kwenye 1v1 na fullback za kwetu. Lakini pia tunajua kama central back na fullback za Simba wanapanda sana, na tunaamini kama wakipanda kuna njia kubwa wanaacha nyuma yao, na sisi tunakuwa tunataka tutumie zile njia zenyewe wanaacha nyuma yao, na ndio maana umeona kama mchezaji kama Saido kipindi cha kwanza alifika sana kwenye final third ya kwao juu Kapombe akipanda anakuachia njia vile vile na Tshabalala. I wouldn't say that it's a statement that we will win the championship, but I believe that it's a very good step. It's a very good step in the way of winning the league. There is 9 games left for us. We need to manage those 9 games. We need to go 100% ready and concentrated, starting with the next game this Wednesday against Ruvu Shooting. But I believe that it's a very good step in the way of winning the league.